Naye alikuwepo katika jambo hili la wanahabari za michezo ambao wametoa misaada kuelekea kule Hanang baada ya kutokea kwa maafa ya zile mvua kubwa na kusababisha vifo. Naye alikuwepo, aniambia kwa upande wake jambo amelionaje, lakini kuelekea michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, tunafahamu hii leo mnyama wanalunya wapo dimbani kule Marrakech wakikaribishwa na Wydad Athletic Club wa Wydad Casablanca. Young Africans amecheza jana kupata sare ya bao 1-1. Aniambie kwa upande wake nini hasa amekiona na anakitarajia. Naitwa Jadu, picha nakupa Wilvin Trains. Karibu tuzungumze na Juma Ayo, mwandishi lakini pia mchambuzi wa kandanda. Juma, upo vizuri?
Mimi niko sawa sawa.
Mzima kabisa.
Mzima tupo, unaona tulikuwa na shughuli hapa. Tunamshukuru Mungu tumelimaliza vizuri.
Kwanza shughuli kwa upande wako imeendaje, lakini pia ulionaje masuala mazima ya sisi kutoa hii misaada kuelekea Hanang?
Kwanza mimi niwapongeze wanahabari wenzangu ambao walianza na mawazo. Unajua mawazo huwa yanaanzia kwa wachache, halafu utekelezaji unakwenda kwa wengi. Wale wachache wakina Charles waliokuja na wazo, baadaye wazo limekwenda kwenye utekelezaji, watu tumejichanga, lakini baadaye pia unaona wadau wamejitokeza, wakina Watercom wamekuja wamejitokeza na kuweza kudhamini, na hatimaye unaona jambo limekwenda vizuri. Kwangu mimi naweza kusema kwamba hili ni jambo la kuliunga mkono kile ambacho serikali inasema na inafanya. Na ukiangalia wenzetu waliopoteza kule maisha na makazi na vitu vyao, mle ndani tunaamini tulikuwa na wanamichezo. Tulikuwa na ambao miaka miwili mitatu na kuja ama miaka 10 na kuja wangechezea Taifa Stars. Tumewapoteza. Lakini inawezekana wengine nao wamebaki ambao bado ni wachezaji na wanapenda mpira, timu za Simba na Yanga na timu za taifa. Wanapokuwa wako lonely, huwezi kumwambia chochote kuhusiana na football. Huwezi kumwambia kuna Yanga anacheza jana, huwezi kumwambia kuna Simba, kwa sababu situation yake haiwezi kumpa mazingira ya kuweza kufuatilia chochote. Tukaona ni vyema zaidi tukashikamana kwa pamoja, tuwapelekee chakula, umeona kuna mchele, tuwapelekee maji, vitu vya muhimu kabisa kwenye vile vitu vitatu kwa binadamu. Kwa hiyo tunaamini kwa kushirikiana na serikali na hichi kidogo kilichopatikana kinaenda kuongezea hari, na hata kuna wakati kwa tunajadiliana tukipata nafasi tuje tukacheze mpira kule kama wanahabari, tuwakusanye wale ambao wamebahatika kubaki, wasahau ndugu zao, lakini waamini kwamba maisha mapya yanatakiwa kuanza baada ya matukio hayo kupita. Kwa hiyo hili tukio ambalo limefanyika kwangu mimi niwapongeze tena wanahabari, tumpongeze serikali. Unaona waziri wa michezo Dr. Damas Ndumbaro amekuwepo, katibu dada yangu Neema Msitha amekuwepo, wameacha shughuli zao wamekuja kuungana na sisi, na wale wadau wetu wameona kitu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa wadau wengine ambao hawajafanya na pengine wanawiwa kuungana na sisi tena, wajitokeze. Sisi wanahabari tunaandika, tunazungumza, lakini tunapoona matukio kama haya lazima na sisi tuwe mstari wa mbele kuweza kuunga mkono serikali. Kwa hiyo ndicho ambacho tumekuja kukifanya hapa leo.
Wanasema kutoa ni moyo, na kila mmoja pengine anatamani kufanya. Kuna mwingine anatamani kuwepo na hakuwepo. Juma, umekuwepo, unajisikiaje kuwa miongoni mwa ambao wamechangia na kuhakikisha ile linafanikiwa?
Kwanza mimi nafurahi kwa sababu kwanza leo ni siku yangu mimi ya mapumziko. Siku zote huwa ni siku ambayo sitoki kabisa nyumbani, lakini nimeamua kuja kwa sababu jambo nilokuja kufanya tukifanya kama la kitaifa. Kama serikali kuu namba moja, Mama Samia Suluhu Hassan amekwenda, amehudhuria, ameunga mkono. Sisi ni wadau, lazima tujitokeze. Kwa hiyo mimi kwangu kuwepo ni jambo la faraja, kukabidhi vitu tukiwa na waziri ni jambo la faraja, kuongea na Watanzania, lakini ni jambo la faraja. Kuna kijana ataona hichi ambacho tumekifanya, atafarijika na atawiwa na yeye. Kwa hiyo nimefurahi kuwa sehemu ya hili kwamba ipo siku moja mbeleni tutazungumza kwamba matukio kama haya sisi tuliwahi kufanya hiki, na inatusaidia kujenga experience pia ya matukio mengine, yawe ya matatizo ama ya furaha ya pamoja. Timu zetu zikishinda tunaweza tukaorganize tena kufanya kitu, na taifa likifanya vizuri, viongozi wakifanya vizuri, lakini pia hata jamii, jambo linapotokea zuri sio baya tu, basi sisi wanahabari, kwa sababu kwenye jamii sisi tunaandika habari nzuri, wakati fulani tunaibua pia yale ambayo ni mabaya. Lazima tuwe mstari wa mbele kwenye kushiriki pia kuunga juhudi na mikono kwenye yale mabaya, hata mazuri pia ambayo yanakuwa yanajitokeza, tuone namna gani tunaweza tukashiriki ili jamii yetu iweze kufurahia.
Sawa sawa. Juma, tuhame kidogo, tuhamishe upepo. Ligi ya mabingwa barani Afrika tunawakilishwa na timu mbili, Young Africans lakini pia Simba Sports Club. Baba Yara Stadium jana pale Kumasi Ghana, mchezo umetamatika sare 1-1. Young Africa alama 2 hivi sasa kwenye group D. Nataka kwanza kusikia kutoka kwako, mchezo uliutizama, uliona Young Africans ikiwa na kiwango cha namna gani mbele ya Medeama Sports Club?
Yanga wameendelea kucheza kwenye kiwango bora sana kama walivyocheza mechi ya kwanza ya away. Najaribu kuongelea mechi za away zaidi. Na jana wamecheza kwenye ule ule mfumo wao waliocheza away, lakini kuna vitu vidogo vilibadilika. Unaona mwalimu alikuja jana na strikers wawili, Mzize na Musonda. Kwa hiyo mategemeo na matarajio ya mwalimu alikuwa anahitaji mabao katika mchezo ule. Lakini pia ukiangalia mechi ya jana walikuwa wafunguki.
Yanga kuachia zile nafasi sana. Walikuwa wanashambulia lakini wanarudi in numbers. Wana defend in numbers, wana strike in numbers. Kitu ambacho kilikuwa kimewasaidia sana. Hata bao waliofungwa ulikuwa unaona ni makosa, lakini hayakuwa makosa ya mpira kupitishwa. Ni mkwaju ule wa penalty wakafungwa. Baada ya pale hakuna goli liloingia. Kwa hiyo walicheza vizuri na mwalimu alikuwa anataka ushindi, ikashindikana, wakapata alama moja. Kwangu ile alama moja kwao ina faida kubwa. Nilichokiona tu ambacho ni kama sehemu ya changamoto ni safu ile ya ulinzi. Kuna wakati walikuwa wanafanya makosa madogo madogo ambayo yalikuwa hawezi kuonekanika katika jicho la kawaida. Mwamnyeto kama unakumbuka mechi ya Dar es Salaam dhidi ya Ahly, kuna makosa aliyofanya wakapata bao, lakini jana kuna makosa ambayo alifanya pia, ni umakini wa Medeama tu ulikosekana, pengine Yanga wangeweza kuadhibiwa. Na mwisho wa siku nachoweza kusema mwalimu angeendelea kumtumia striker mmoja. Kwangu ina faida kwa sababu unambakisha mwingine aingie kwa ajili ya kuongeza nguvu. Yanga baada ya zile sub, ukiangalia kuanza na strikers wawili, hakukuwepo tena na sub ambayo ingeweza kubadilisha matokeo. Kwa hiyo timu iliendelea kustruggle sana. Hata wale walikuwa wanaingizwa kipindi cha pili, unaona kidogo kama kilichokuwa kinaongezeka ni kidogo sana. At least Aziz Ki watu walikuwa na matarajio kwamba angeweza kuingia na kuongeza nguvu kubwa, japo aliongeza lakini si kwa kiwango hiko. Lakini bado rotation ya Yanga ambao watu wengi wanazungumzia, mimi kwangu naona iko sawa sawa. Changamoto ya mwalimu ni substitution, namna ambavyo wana rotate kwenye sub kwamba nani ni muingize wakati upi na pengine hali ya mchezo ikoje. Otherwise kwa matokeo ya jana Young African ya sare ni bora kuliko wangepoteza. Bahati nzuri Yanga wanapata sare, alafu kwenye kundi lao wapinzani wao nao wamepata sare. Yeah.
Mchezo wa jana ulikuwa kama mchezo ambao upo wazi na ilikuwa hivyo, Medeama wanapita, Young Africans pia wanapita. Pengine ndio wakati sahihi wa kuziona mbinu za walimu wote wawili. Kwa upande wako, mchezo ulikuwa wazi, mbinu za Miguel Angel Gamondi uliziona zilikuwa katika uthabiti wa namna gani? Kwa sababu mchezo ulikuwa wazi, ndio sehemu ambayo angeapply mbinu zake na kuona mambo mengi zaidi.
Application ya mbinu inaenda sambamba pia na ubora na uwezo wa wachezaji ulionao. Kwa hiyo unaweza ukaona mwalimu anataka acheze kwenye pattern ya namna gani. Ndio hivyo unavyoniuliza kwamba game wanapishana, wako open. Lakini je, wachezaji ulionao wanakupa kile unachokihitaji? Kwamba nimewaanzisheni strikers wawili, kazi yetu ni kufunga, lazima tupate magoli mengi. Je, capability ya strikers inatosha kumpa mwalimu mabao? Ukimwangalia Mzize ana lose mpira kwenye yadi ya 18 ambapo lengo la mwalimu huyu akafunge. Kwa hiyo inawezekana target ya mwalimu ni nzuri, quality ya wachezaji ina delay kumpa kile ambacho anakihitaji. Pengine angekuwa na mtu kama Mayele kwenye eneo lile safu ya mwisho, nafasi walizokuwa wanapata Yanga jana tungekuwa tunaona ni magoli. Strikers kwa muda wote waliocheza, ukuona mpira wowote ambao ulikuwa ni very dangerous kutoka kwa Mzize ama very dangerous kutoka kwa Musonda kwenda kwa goalkeeper, hakuweza kufanyika. Lakini timu inacheza, akina Pacome ndio wanakuja kuleta hatari zaidi kuliko strikers walioko kule juu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema game ilikuwa open, mwalimu alitaka acheze open football lakini ambayo inamfanya apate magoli, lakini hakuweza kufanikiwa. Na rifata mechi ya Dar es Salaam ya Ali, alianza kwa tempo ya juu dakika 15 za kwanza, ambapo ukiwa na quality strikers zile dakika 15 mpaka 20 Ali alikuwa anafungwa na Young African, lakini Yanga walikosa aina hiyo. Na ndio maana unaona jana hata sababu mwalimu alikuwa anafanya, watu wanafikiria Mudathir Mashua Boy, lakini mwalimu anamfikiria Konkon kwa sababu huyu ni striker, bado anaona no strikers hawajanipa, kuna kitu kinakosekana. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema mwalimu wa Young African ni mwalimu mzuri sana, ni mzuri mno. Inawezekana hajapata aina fulani ya wachezaji ambao wanaweza kumsaidia aweze kufanya vizuri zaidi ya hivyo ambavyo tunaona. Bado ana struggle hasa kwenye safu ya mwisho, eneo la tatu la Young African bado haiko sawa sawa. Eneo la ulinzi pamoja na changamoto ndogo ndogo na eneo la katikati bado timu stability yake ni kubwa sana.
Kwa Kiswahili kirahisi ni kwamba katika upande wa mbinu jana alifanikiwa kuanzia kwenye defending, midfield, ilikuwa issue kwenye kumalizia. Sawa sawa. Hii leo Marrakech yupo mnyama wanalunya Simba kutoka Mohamed wa tano kwenda mpaka dimba lingine. Pengine wengine wanasema hii inaweza kuwa pia ni advantage kwa Simba Sports, lakini nataka kusema kutoka kwa upande, kutoka kwako wewe, unatazamia utakuwa ni mchezo wa namna gani Wydad mwenye alama 0 katika group B?
Tena kwa ulivyomaliza kwa kusema ana alama 0, ndio mechi ilipo. Ile alama 0, kwa sababu katikati hapo waliweza kufanya kikao na mwalimu na mtu akanipenyezea kwamba amepewa mechi ya Simba. Kwa hiyo inapokuwa mechi umepewa mwalimu tayari ni finali. Hii mechi ni ngumu kwa Simba zaidi ya tunavyofikiria. Na Simba wakienda kwa mawazo ya kwamba wanacheza na timu ambayo haina point, wanaweza kupoteza zaidi. Waende wakiwa wanacheza na Wydad wale mabingwa kabisa ambao wanatakiwa feel kwamba wanacheza Mohamed wa tano.
Licha ya kwamba hawatocheza hapo, lakini waende kwa target wanaweza kupata kitu. Lakini wakienda kwa kudhani hawa ni legelege sana, wanaweza kupata shida kwa sababu Waarabu wanabadilika according kulingana na mazingira, na bado still wako kwao. Ugenini ni ugenini tu, hata kama Simba wangekuwa Man City, lakini bado ni ugenini. Kwa hiyo nawaza tu mwalimu wa Simba, of course wanahitaji alama kama wacheza watakuwa wamewaona, lakini hapa katikati leo Wydad wanakuja vipi? Kama mwalimu wa Simba ni bahati nzuri wana mwalimu mzuri, ndani ya dakika 20 za kwanza wanaweza kuwa retain vizuri wasiweze kufungwa, alafu waweze kuwashambulia kwa counter attacks, inaweza ikawa na faida kwangu. Naona itakuwa nzuri kwa sababu hii mechi lazima Simba apate at least hata alama moja. At least hata alama moja. Atakuwa na alama 3. Anamfunga hapa nyumbani anakuwa na alama 6. Kwenye michezo inayobaki miwili ni lazima mmoja yupo nyumbani, atafute alama 3 iwe 9 na akatafute alama 1 away. Kwa kwangu mimi hii ni mechi ambayo Simba wanatakiwa kuwa more defensive, huku wakiwa wanategemea kucheza counter attack. Bahati nzuri Simba wana mtu kama Kibu ambaye wakiamua kucheza hizo counter attacks ana speed wanaweza kufanya kitu. Wasiwasi wangu na Simba ni kile ambacho nimetoka kuzungumzia kwa upande wa Yanga. Wao pia eneo la tatu bado aliko sawa sawa. Wakina Saido bado unaona kabisa kwamba inafika sehemu target yao sio nzuri. Ya mtu akiwa na mpira anawaza tu kupiga. Uoni kama Simba wanaweza kutengeneza magoli kwa kutengeneza pattern wacheze hivi. Na udhani mwalimu atakuwa muelekeza. Kama uliona mechi iliyopita mwalimu alikuwa anawa emphasize sana tusogee tukashambulie kuanzia juu. Kwa kidogo, kwa sababu mwalimu anajua zaidi na anakaa na wachezaji, atakuwa amejua lineup yake leo inatakiwa kuwa vipi. Lakini kama Simba hawezi kufunga basi wasifungwe. Kama hawezi kupata bao basi warudi na alama moja. Lakini kwangu mimi bado Wydad kwenye makaratasi ni threat kwa Simba kwa sababu ya ubora wao, tusiwadharau kwa matokeo waliyopata. Timu kubwa wakati fulani hiyo inatokea, lakini haiondoi ukubwa wao, waiondoe ule ubora walionao. Kwa hiyo hii itakuwa ni very tough game kwa Simba, lakini naamini anything might happen. Na Simba ya sasa hivi ya mwalimu Benchika kuna mabadiliko yanaonekana yapo. Nimesikia akisema kwamba timu ilikuwa down sana. Kwa hiyo mwalimu anafanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Atoe ile hari iliyokuwa chini ailete juu, aweze kumonitor dressing room, alafu aje kwa mchezaji mmoja mmoja kumwambia ni nini ambacho anapaswa kufanya. It takes time, lakini wakati huo unasubiri huko kwenye mashindano. Kwa hivi vyote vinatakiwa vifanyike kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo sitaki kumlaumu mwalimu kwa matokeo yoyote, lakini I feel kwamba ikishindikana hamna Simba warudi na alama moja afu warudi Dar es Salaam kujipanga.
Bila shaka inawezekana.
It's possible, inawezekana kwa sababu kama wameweza kupata goli au alama moja kule kwa Jwaneng ambao waliwafunga pia Wydad, it's possible wanaweza kupata alama moja, na ikiwezekana unaweza ukapata hata tatu. Ita depends na nafasi ambazo unaweza uka create. Changamoto ndio hivyo, eneo la tatu. Je, mechi unaweza ukapata nafasi tano? No. Unaweza ukapata mbili, ukapata moja. Je, hizo nafasi ukizipata unaweza ukazitumia? Kama ukizitumia vizuri unaweza ukalinda ushindi wako kama Jwaneng walivyofanya, kwa sababu ukiangalia mechi ya Jwaneng walishambuliwa sana, lakini nafasi yao moja waliopata walitumia vizuri. Kwa wakati fulani mashindano haya yanahitaji si umecheza vipi, ila umepata nini baada ya dakika 90.
Okay, nikushukuru sana Juma Ayo.
Asante sana.
Juma Ayo anamaliza hivyo na ni kuelekea michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mmoja ukishatamatika hapo jana, Young Africans akiwa ugenini dhidi ya Medeama anapata sare ya bao 1-1, lakini hii leo mnyama Simba yupo Marrakech dhidi ya Wydad Casablanca. Anaitwa Jadu, picha anakupa Wilvin Trends.